Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu ile yalojiri hii leo. Mamia wa Tanzania pamoja na watu kutoka mataifa mengine mbalimbali leo wamejitokeza katika kutoa salamu zao za mwisho kwa aliyekuwa mcheza filamu maarufu katika filamu za Tanzania, marehemu Stephen Kanumba aliyefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 7 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Mwili wa marehemu uliwasili leo katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam na baadaye kuzikwa kwenye makaburi ya Kinondoni, na wakati huo huo watu wakizidi kuyakumbuka mema na kuzikumbuka kazi zake.
Kwa kila mmoja alikuwa anatamani kumwona Kanumba huyu kwa miaka 10 ijayo atakuwa wapi, amefikia wapi. Sasa unaona umati wa watu wote hawa ni kwamba kila mmoja haamini kilichotokea, na kubwa zaidi ni kujiuliza baada ya Kanumba nani na wapi tunaelekea? Kuna mwingine tena kama Kanumba? Hiyo ndio hofu na simanzi kubwa ambayo imetawala kwa watu wote hapa, na hii inanipa sababu mimi ya kuzungumza ya kwamba watu tuamini sasa sanaa yetu ni kubwa.
Kwa kweli yani, kwanza kabisa ni simanzi kwa Watanzania kwa kumpoteza kijana msanii mkubwa kama Kanumba.
Ndugu wananchi, tunaomba sana sana utulivu wenu, maana tunakwenda kwenye kipengele cha msingi sana sasa. Baada ya ibada ya faraja, tafadhali kama unaweza kuketi,
Yani sijui kama kuna, yani anaweza mtu akaziba pengo kama Kanumba.
Kwa maana moja au nyingine tunajifunza mengi, tunajifunza namna ya kuishi na watu, watu wakusemi vizuri utakapokufa, japokuwa marehemu asemwi ubaya.
tafadhali naomba muwasikilize wanausalama, turudi nyuma. Mwenyekiti kamati ya maandalizi Gabriel Mtitu, naomba uje mbele.
Kwa hiyo kitu tunachokisema kwamba tunajifunza mengi.
Mungu ailaze pema peponi roho ya marehemu Stephen Kanumba. Tuendelee na Kurasa. Serikali imesema hakuna ongezeko lolote la vifo lililotokea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na mgomo wa madaktari ulioikumba taifa mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu. Akijibu swali la mbunge wa Gando Mheshimiwa Khalfan Suleiman Khalfan aliyetaka kufahamu athari zilizojitokeza kwa Watanzania na idadi ya vifo kutokana na wagonjwa kukosa huduma wakati wa mgomo, naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Mheshimiwa Lucy Nkya amesema hakuna mabadiliko makubwa ya idadi ya vifo kutokana na idadi ya vifo vya kabla ya mgomo na wakati wa mgomo kutofautiana kwa kiwango kikubwa. Akitoa takwimu za idadi ya vifo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Waziri Nkya amesema katika kipindi cha Novemba mwaka jana ni 457, Disemba ni 537 na Januari ni 475. Hivyo hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwa idadi ya vifo iliongezeka katika kipindi cha mgomo. Kuhusu serikali kuwachukulia hatua waliohusika katika mgomo huo, ikiwa ni pamoja na kuwalipa kifuta machozi waathirika wa mgomo huo, naibu waziri amesema serikali inatarajia kufanya uchunguzi wa kitaalam ili kutofautisha kati ya vifo vya kawaida na vifo vilivyotokana na mgomo huo.
Wale madaktari ambao waligoma, tukisema kwamba tuwachukulie hatua, utamchukulia hatua kwa namna gani ambavyo mgonjwa alikuwa amelazwa na alikuwa ni mgonjwa na anaendelea kupewa dawa, kwa bahati mbaya akafariki kwenye kiwango kile kile ambacho watu wanafariki pale Muhimbili. Mheshimiwa Spika, inabidi tufanye utafiti ambao unaitwa ni verbal autopsy. Utahitaji pesa tuweze kuchambua tuone kwamba ni yupi kweli alikuwa amekufa kutokana na maradhi yake na yupi ambaye amekufa kwa sababu hakupata huduma ya wale madaktari junior doctors ambao waligoma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kanda ya Kinondoni imeombwa kufanya marekebisho katika nyaya zinazoning'inia kwenye mtaa wa Msonge Mikocheni A Kinondoni jijini Dar es Salaam kutokana na nyaya hizo kuhofiwa kusababisha hatari wakati wowote. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wameiomba mamlaka hiyo kutekeleza hilo mapema ili kuondoa hofu kubwa inayowakabili juu ya kutokea kwa lolote.
Kwa sababu hapa kama inapita gari au kama kipindi cha mvua kama hivi hapa inaweza ikawa rahisi ikapita gari ikagusa ikadondoka chini, ikawa matatizo kwa wananchi wa maeneo haya.
Na wewe unatoa ushauri gani?
TANESCO waje warekebishe, waweke nguzo, wapandishe juu kidogo, kwa sababu pako chini mno kiasi ambacho mtu anaweza kugusa na mkono. Kwa hiyo ni hatari kwa kweli kwa maeneo kwa binadamu. Kwa hiyo ni vizuri TANESCO wafanye haraka, watoe hizi nyaya, wapandishe juu, kwa sababu uwezekano upo, si kwa swala ambalo haliwezekani, inawezekana kufanya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.